Zanzibar, follow me go to Zanzibar. I take my girl to Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar.
Huyu samaki ni aina ya changu na ni fresh, ametoka baharini. Mama hapo anampara kidogo, na baada ya kumpara anamkata mara tatu katikati ili apate kuweka viungo. Alafu anaberua na upande wa pili anakata katikati. Na samaki lazima wametolewa matumbo, amesafishwa, ametolewa na ndani ya mashavu. Na msisahau kupara samaki wenu, muhimu sana, sababu samaki anakuja kutolewa kama alivyo, unamnyambua tu akishaiva anakula. Kwa hiyo itakuwa inakera mtu akiwa anakula anatoa magamba ya samaki. So hakikisha samaki wako umempara na kutoa matumbo vizuri. Alafu unaangalia size ya samaki. Kama yule wa mwanzo tumemkata mara tatu, huyu tunamkata mara mbili kutokana na yule wa mwanzo ni mkubwa kidogo, ila huyu sio mkubwa sana. Tunamgeuza upande wa pili na anakatwa hivyo hivyo ili upate kuja kuweka viungo humo ndani. Sasa hapo samaki ameshakoshwa vizuri, amekuwa msafi kabisa, yale magamba yote tumeondoa, matumbo yote tumeondoa. Sasa anawekwa viungo vya muhimu ni kitunguu saumu, na hicho ni kitunguu saumu kilichosagwa. Itapendeza kama utatumia kitunguu saumu cha kusaga au cha kutwanga. Halafu unaweka na tangawizi, na hakikisha maeneo yote ambayo ulikuwa umeyakatakata yale samaki unamtia viungo ambavyo ndio kitunguu saumu na tangawizi, unanyanyua na mashavu na sehemu ambayo umepasua katikati ukatoa matumbo, unamtia viungo, halafu unageuza na upande wa pili. Hiyo hapo ninayonyunyiza ni pilipili, hiyo ni pilipili ya kusaga kali sana. Imechanganywa mwendo kasi, nafikiri na pilipili nyingine za kijani. Nimeisagia na birimbi, na ndimu, na embe, na some spices. Nikaipika kidogo, alafu nikaigandisha kwenye freezer. Kwa hiyo pilipili ina viungo vyote. So kama kuna spices zozote nyingine unataka kuongezea, unaweza kuongezea. Na kama ni mtu ambaye huwezi pilipili, usiweke pilipili. Usisahau na chumvi. Sasa unageuza na upande wa pili, unaweka kama vile ulivyofanya mwanzo. Unaweka kitunguu saumu, tangawizi, chumvi kama una ukali na pilipili. Alafu unavichanganya, unahakikisha maeneo yote ambayo umeyakatakata, yale zile sehemu ambazo tunasema tunakata na kisu. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha viungo vinaingia, kwa sababu huyu samaki ni wa kuchoma na hatumroeki, hatummarinate, yani moja kwa moja hapo anaenda kuchomwa tu. Hakikisha maeneo yote sehemu ambayo umekata, ukatoa matumbo, ukatoa mashavu, hakikisha viungo vinaingia vizuri, alafu unamchanganya vizuri na jiko lako la makaa liwe limewashwa. Huyu samaki anaenda kuchoma. Hakikisha jiko la makaa liwe limeshawashwa, liwe limeshapata moto, limeshachanganya moto. So hapo anachomfanya ni kumchanganya. Sasa samaki ushambandika kwenye jiko, kwenye moto. Hakikisha sasa unacheza na moto. Moto uwe mkali na sometimes uwe mdogo. Kama hapo tunapoanza, moto huo tumepandisha kidogo, ulikuwa mkali. Alafu moja kwa moja tukaanza kuspread. Na pia moto ukiona umezidi sana, huna njia ya kupunguza, utie maji tu. So fast forward hapo, muda umeenda kidogo, samaki unaanza kumwangalia na kumberua berua kidogo ili asishike. Lakini hili banio ni special la kubana pande mbili, baadaye utaliona jinsi tutakavyolibana. Lakini hapo kwanza tumeliacha wazi. Hili ni banio special, huku Zanzibar tunaliita banio la samaki wa kupaka.
yanakuwa yanauzwa special kwa ajili ya kuchomea samaki wakubwa wakubwa kama hawa samaki wa kama hivi. Kwa sababu baadaye tukilibana utaliona samaki anabana uzuri, atashika uzuri, atatoa maji, atakuwa mkavu kabisa. So issue nzima ni kucheza na moto. Moto ukizidi sana, una jinsi ya kupunguza. Mimi hapo sikuonesha, lakini nilimwagia maji, moto ukazima. Baadaye unapanda tena, ukishakaukia maji unapanda hivyo hivyo. Hapo mnaliona banio tumelibana. So hapo samaki anageuzwa, banio tulilibana na upande wake wa pili, na tunaendelea kuliachia libane, hatuliachii tena wazi kwa sababu tunataka samaki akaukie. Sasa haya mabanio wanayatengeneza special wale watu wauza majiko. Sasa hapa kinachoendelea ni hizi ni nyanya tungule za kusaga, tumetia mdalasini, uzile, manjano, pilipili manga, tangawizi kidogo, chumvi ya mawe. Halafu tumewacha hiyo nyanya iive wenyewe kwanza peke yake. Huku tumerudi kwenye samaki. Samaki muangalie sasa hivi. Mumeona samaki kwamba tunaendelea tunamberua huku na huku, lile banio likiwa bado limebana. Yaani banio hapa tunakuja kulibanua wakati samaki tunataka kumtoa tayari ameshaiva kabisa. Na alivyochomwa hatujamtia mafuta. Muangalie huyu samaki na kuonesheni. Samaki ametoa wenye mafuta. Unaona huo ute ute au madenda? Hayo ni mafuta yenyewe ya samaki natural. So kule unaachia ule mchuzi unaendelea kupikika kama tunavyouona wapo. Sasa tunautia ule viungo vya samaki vilivyobakia, vile vitangawizi, kitunguu saumu, chumvi, sijui nini, vote mapilipili tunataka sasa yale mapilipili ama ndio issue nzima, ndio spice nzima, vile viungo ulivyovitia kwenye samaki. Unaviachia viivie kwanza. Vikishaiva nyanya mpaka unasikia imeiva, inatoa harufu kama mchuzi, unaongezea na tomato pakti moja au mbili hivi kuongezea uzito, thickness. Tunataka hili liwe zito zito sababu tunakuja kuweka na nazi. Nyanya ikishaiva unakuja kuwekea nazi, lakini hakikisha na nyanya ya pakti nayo imeiva vizuri tu na kuchemka. Unatia tu zito. Chuja nazi yako kama huwezi kuchuja, kama una nazi ya Bakhresa, ya GSM, nazi ya pakti, nazi ya unga yoyote uliokuwa nayo wewe, hakikisha liwe nazi zito zito, shata shata. Na unaipika kwa moto ambao ni mdogo wa size wa chini. Usiweke moto mkubwa kabisa. Huu mchuzi wa nazi huu ili ni yani ili ni lile ni kama mchuzi fulani hivi unakuja kuongezea juu. Kwa hiyo kama mnavyoiona nazi sijaipunja. Kwetu huku Zanzibar tunasema sijaihini, maneno ya kwetu Coast. Sijaihini hata kidogo, umeitia nazi ya kutosha yani. Unaiacha iivie, ianze kuchemkia moto mdogo mdogo mpaka itoe ile harufu, mchuzi wa nazi kabisa utausikia harufu. Na jambo la muhimu sana ni wakati inaanza kuchemka ikoroge ili nazi isikatike. Ukiacha ichemke wenyewe bila kuwa hujaikoroga, nazi itakuja kukatika, na hicho ndio kitu ambacho hatukitaki. Unaiacha jikoni kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10 mpaka unaisikia nazi, mchuzi wa nazi unakuja harufu, lakini hakikisha muda wote huo nazi huiachii mkono, unaendelea tu kukoroga hivyo hivyo.
Whoa, whoa.
Mchuzi ukishaiva, lile roast likishaiva, tunarudi tunaangalia samaki wetu kama ameshaiva, ameridhika, na utamjua tu samaki akishaiva anavyokuwa analainika, anapasuka wenyewe. Hasa huyu changu ndo namjulia zaidi, sababu ni samaki ambaye ni mtamu sana na nampenda sana. So tunamtoa, tunaenda kumweka kwenye chombo ambacho ni kirefu kipana, ili tuje kuwekea na lile rosti juu yake. Tafuta chombo ambacho kimekaa kama hivi, ambaye samaki anaweza kukaa vizuri, afu unakuja kumwagia lile rosti tu juu yake kama hivyo, na umemaliza. Unaweza ukala kwa wali, unaweza ukala na chipsi, mashed potato, lakini inapendeza sana ukila kwa wali wa nazi tu kama alivyo. Enjoy your meal, Like, subscribe, share, tell your friends and family kuhusu mapishi. Nimerudi tena, najua nilikuwa nimepotea, lakini ndio hivyo, mdogo mdogo ndio mwendo. Peace out, love, family, ndio hivyo. Nawapendeni sana jamani, kwa nini?
And I never been embraced. And the money's hard to make. So I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how it went. No, they be lying 100%. Moved out of the wrist and forgot about the bed. Now they just call me to tell me come get it. Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they want dead it.